Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Basi Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Ninajua ya kwamba hakuna mtu ambaye hapitii changamoto. Ninajua kwamba maisha hayafanani. Ninajua kwamba siku hazifanani. Siku hazifanani. Kama mwanadamu yote ambaye yuko chini ya jua, lazima kuna wakati utapitia dhiki. Lazima kuna wakati ambapo utapitia changamoto, utapitia wakati mgumu kama mwanadamu aliye chini ya jua. Kuna mtu mmoja alienda kwa mtumishi wa Mungu akasema kwamba ninapita kwenye majaribu mengi sana, ninaomba niombee ili haya majaribu yaweze kuniachia. Mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba nataka nikuombee ufe, kwa sababu ni watu tu waliokufa ambao hawatapitia changamoto. Lakini madam uko hapa duniani, kuna wakati ambapo utapita wakati mgumu, kuna wakati ambapo utapita kwenye dhiki. Lakini nini unachotakiwa kujua kwamba dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Hakuna dhiki tunayopitia ambayo ni ya kudumu. Hakuna changamoto tunayopitia ambayo ni ya kudumu. Hakuna changamoto tunayopitia ambayo ni ya kudumu. Hakuna changamoto tunayopitia ambayo ni ya kudumu. Wakorintho wa pili 4:16, 4:16 mpaka 18, 4:16 mpaka 18. Anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana 17 anasema maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, na yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana, mwingi sana. Kwa hiyo hasa, kwa hiyo hatulegei, bali japo kuwa utu wetu wa nje unachakaa. Maanake kuna wakati ambapo utapita changamoto, mwili wa nje utachakaa, utaonekana umekonda, utaonekana umedhoofika. Lakini madam umesimama imara katika Bwana, madam umesimama imara katika neno kweli ya Mungu, ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ndani unafanywa upya siku kwa siku. Na hiyo 14, hiyo 4, Wakorintho wa pili 4:17, hiyo 17 anasema hivi, maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, iliyo ya muda kutoka kitambo tu, na yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana, mwingi sana, uzidio kuwa mwingi sana, mwingi sana. Na nimekuambia kwamba kuna wakati ambapo utapita wakati mgumu, kuna wakati ambapo utapitia dhiki. Kwa maana ya kibinadamu, mwili huu inawezekana ukachakaa, mwili huu inawezekana kabisa ukakonda, ukaonekana kwamba umekonda. Lakini kumbuka, kama umesimama katika kweli ya Mungu, ndani unafanywa upya siku kwa siku, ndani unafanywa upya siku kwa siku. Lakini 17 hiyo hiyo Wakorintho kwanza 4:17, maana dhiki yetu ni nyepesi, dhiki yetu ni nyepesi, dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu. Anaposema kwamba iliyo ya muda wa kitambo tu, anachotaka kumaanisha kwamba hiyo dhiki unayopitia sio ya kudumu. Nami nakutangazia kwamba hiyo dhiki unayopitia sio ya kudumu katika jina la Yesu. Hiyo dhiki unayopitia sio ya kudumu katika jina la Yesu. Utatoka kwenye hiyo dhiki kwa jina la Yesu. Utatoka kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atakuvusha kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Atakuvusha kwenye jaribu katika jina la Yesu. Usiangalie hiyo changamoto unayopitia. Usiangalie hiyo dhiki unayopitia. Usiangalie huo ugumu unaopitia. Mwangalie Mungu anayeweza mambo yote. Mwangalie Mungu ambaye anakupenda. Mwangalie Mungu ambaye anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. Hiyo dhiki unayopitia ninakutangazia kwamba sio ya kudumu. Ndivyo maandiko yanasema, maana dhiki yetu ni nyepesi. Na kama Mungu amesema kwamba dhiki yetu ni nyepesi, ndicho anachomaanisha kwamba hiyo dhiki unayopitia ni nyepesi, na utatoka kwenye hiyo dhiki katika jina la Yesu. Utavuka salama kwenye hiyo dhiki unayopitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na anasema kwamba hiyo dhiki ni ya muda wa kitambo tu, which means it is not permanent. It is not permanent, sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu.
Haijalishi unapita kwenye wakati mgumu namna gani. Huo wakati mgumu unaopitia sio wa kudumu, ni wa muda wa kitambo tu. Hiyo hali unayopitia ambayo inakukosesha amani ni ya muda wa kitambo tu, sio wa kudumu. Utatoka kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Utatoka kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu. Yohana 16:16-33b. Yohana 16, Injili ya Yohana 16:33b. Yesu anawaambia wanafunzi kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Yesu alichokuwa anamaanisha kwamba ni kweli, maadamu mpo hapa ulimwenguni mtapitia wakati mgumu. Kuna wakati ambapo mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na alichokuwa anamaanisha Yesu kwamba kama yeye alishinda na wewe utashinda, kama yeye alishinda na yeye na wewe utashinda. Utashinda. Napokea neema ya kushinda katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Narudia tena, dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Changamoto hiyo unayoipitia sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu. Bwana atakutoa kwenye hiyo changamoto, Bwana atakutoa kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Hiyo dhiki ina mwisho wake, siyo ya kudumu. Shetani asije kukudanganya na kukuambia kwamba hiyo dhiki unayopitia ni ya kudumu. Siyo ya kudumu. Sio ya kudumu. Sio ya kudumu. Paulo asema kwamba dhahabu ili iweze kung'aa inabidi ipite kwenye moto. Hapo unanolewa, hapo unanolewa. Utatoka kwenye hiyo dhiki ukiwa unang'ara. Utatoka kwenye dhiki ukiwa unang'ara. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Cha msingi simama, usikate tamaa. Pokea neema ya kushinda hiyo dhiki unayopitia katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea uweza wa Bwana wa kukuvusha katika jina la Yesu. Pokea stamina ya kushinda hiyo changamoto unayopitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakorintho wa kwanza 10:13 anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Mungu hawezi kuacha wewe ujaribiwe kupita uwezavyo. Kila jaribu ambalo limeachiliwa kwako, Mungu anajua kwamba una uwezo wa kushinda, na Mungu ni mwaminifu, anatoa mlango, anafanya mlango wa kutokea, anafanya mlango wa kutokea. Kuanzia sasa, hiyo changamoto unayopitia, na uone mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu na kuonyesha njia ya kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Huyu Mungu ni mwaminifu, anakupenda na kutangazia kwamba hiyo dhiki unayopitia Bwana anakwenda kuikomesha katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kukuvusha salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea neema ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuvuka katika jina la Yesu. Pokea neema ya ushindi katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uliotukuka, mkono wa Bwana wenye nguvu na uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Haijalishi umeteseka kwa muda gani. Hayo mateso ni ya muda wa kitambo tu. Hilo jaribu unalopitia sio la kudumu, ni la muda wa kitambo tu. Hiyo changamoto unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Anasema maana dhiki yetu ni nyepesi. Maana dhiki yetu ni nyepesi. Na kama ukisimama usipokata tamaa, utatoka ukiwa unang'ara katika jina la Yesu. Utatoka ukiwa umeng'ara katika jina la Yesu. Maana hakuna changamoto tunayoipitia ambayo inatuacha jinsi tulivyokuwa. Kila changamoto tunayopitia, kila dhiki tunayopitia, tunaposimama na kusimama imara, tunatoka tukiwa tunang'ara, tunatoka tukiwa watu tofauti. Tunatoka tukiwa watu tofauti. Nahum 1:9, Nahum 1:9 anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Nami ninatangaza katika jina la Yesu wa Nazareti hai, huyu Mungu aliye mwaminifu anakwenda kukomesha mateso na wala hayatainuka tena mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sasa mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili.
Nami nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai ya kwamba Bwana anakwenda kukomesha hayo mateso na hayatainuka tena mara ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna mlima usio na kilele. Kila mlima unaoona una kilele. Na hivyo dhiki unayopitia ina mwisho wake katika jina la Yesu. Hilo jaribu unalolipitia lina mwisho wake katika jina la Yesu. Hiyo changamoto unayopitia ina mwisho wake katika jina la Yesu. Kila jaribu unayopitia lina muda. Ni la muda tu, sio la kudumu. Kila changamoto unayopitia ni ya muda tu, wala sio ya kudumu. Kila dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu, wala sio ya kudumu. Wala sio ya kudumu. Cha msingi mwangalia Bwana. Cha msingi mtazame Jehova. Cha msingi mwangalia Bwana. Huyu Mungu atakuvusha salama. Huyu Mungu atakushindia katika jina la Yesu. Huyu Mungu atakupa neema ya kushinda katika jina la Yesu. Atakupa neema ya kushinda katika jina la Yesu. Changamoto yote unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Dhiki yote unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Inawezekana ni kwenye ndoa, inawezekana ni kwenye uchumi. Hiyo hali ambayo unapitia ni ya muda wa kitambo tu, wala sio ya kudumu. Bwana atakutoa kwenye hali. Bwana atakutoa kwenye hali. Simama tu, wala usikate tamaa. Mwangalie Bwana, mwangalie Bwana mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Na kama ulikuwa umekosa tumaini, Mungu na uishe tumaini ndani yako. Kama ulikuwa umekosa nguvu, Bwana na akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ni mwaminifu, anakupenda na wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Hiyo dhiki unayopitia, nasema kwamba ni ya muda wa kitambo tu, sio ya kudumu. Hilo jaribu unalolipitia sio la kudumu. Hiyo changamoto unayopitia sio ya kudumu. Hiyo hali unayoiona ya kiuchumi, ya ndoa, sio ya kudumu. Simama mwangalie Bwana, simama mwangalie Bwana. Roho ya kukata tamaa na iondoke kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka hiyo dhiki unayopitia sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu, na unakwenda kutoka kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Na unakwenda kutoka kwenye hiyo dhiki katika jina la Yesu. Unakwenda kutoka kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uliotukuka na uwe juu yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya, na kama umebarikiwa usisahau kuwashirikisha watu wengine, lakini pia ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe katika jina la Yesu.